Kiongozi wa upinzani wa Uganda Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amepelekwa katika hospitali ya Nsambya baada ya kujeruhiwa wakati wa mtafaruku na maafisa wa usalama katikati ya jiji la Kampala. Picha za television zinaonyesha Bobi Wine akiwa ametandikwa kwenye machela na jeraha la mguu wa kushoto baada ya tukio lililotokea Jumanne jioni huko Bulindo katika manispaa ya Kira, wilaya ya Wakiso. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, msimamizi wa kaunti yake amesema kwamba Bobi Wine kwa sasa anaonekana anapokea matibabu, akiahidi kutoa taarifa zaidi kuhusu hali yake ya afya. Tumejibiwa kwamba rais wetu Bobi Wine amepigwa risasi mguuni na polisi huko Bulindo, amepelekwa hospitalini kwa matibabu ya dharura. Tutawajulisha wananchi kuhusu hali yake, taarifa hiyo inasema kwenye mitandao ya kijamii. Bobi Wine ni mwanaharakati wa haki za kiraia, mwanasiasa, msanii, mwanasheria na mwigizaji kutoka Uganda na mbunge wa zamani wa jimbo la Kyadondo. Bobi Wine pia anaongoza chama cha kisiasa cha National Unity Platform. Mnamo Juni mwaka 2019 alitangaza kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi wa urais wa Uganda wa mwaka 2021, lakini alipoteza kwa rais wa sasa Yoweri Museveni. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa.
Serikali ya Kongo imetangaza tarehe 2 Agosti kama siku ya kitaifa kwa kuwaenzi mamilioni ya wahanga wa migogoro.
Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.